Hujambo na karibu tena katika madarasa yetu haya ya kuweza kujifunza bidhaa mbalimbali. Hivi leo nakuletea somo jingine kabisa, ni nje kabisa na swala zima la vipodozi. Watu wengi wamekuwa wakiulizia, je, naweza kufundisha baadhi ya masomo mengine yanayohusiana na swala zima la ujasiriamali? Nikasema ndio. Hivi leo nakuletea darasa la kuweza kujifunza namna ya kuweza kutengeneza tomato sauce. Tomato sauce hizi ni tomato ambazo zinatengenezwa kwa nyanya halisi, kwa nyanya halisi. Sasa wewe yawezekana ni mkulima na unatamani uweze kuhifadhi nyanya zako. Umeangalia soko limekuwa ni gumu na unaona, je, bidhaa zako ama hizi nyanya zako zitaharibika? Kama unawaza kwamba zitaharibika, niseme ya kwamba bado hujachelewa na utakuwa unajidanganya mwenyewe. Njoo nikuelekeze namna gani ya kuweza kutengeneza tomato sauce ambayo itakuwa na uwezo wa kudumu ndani ya mwaka mmoja na kuendelea. Kwa sababu gani? Nitakuelekeza namna ya kuweza kuweka malighafi ambazo zinazuia tomato sauce yako ichelewe kuharibika na utaweza kuingiza sokoni bidhaa yako hiyo na kupiga pesa. Sasa usikubali tena kuweza kutupa nyanya zako. Kwa sababu gani? Umekosa soko? Hapana. Kama umekosa soko la nyanya zako, usiuze kwa bei ya hasara. Uza, badilisha matumizi ya nyanya hiyo iwe katika upande wa tomato sauce. Njoo tukuelekeze namna kuweza kutengeneza tomato sauce kwa namba hiyo ambayo unaiona hapo. Tupigie kwa namba hiyo, tutakuelekeza namna gani ya kuweza kutengeneza tomato sauce. Lakini kumbuka pia kwamba tomato sauce inatengenezwa na bidhaa mbalimbali au malighafi mbalimbali. Kama unavyoona hapa, nimekatakata nyanya yangu na tayari hapa nimekwisha kuanza kupika. Inapikwa tomato, inapikwa nyanya, inaiva vizuri na kuweka mchanganyiko mwingine ili ladha iwe nzuri sana. Baada ya hapo utaonekana ya kwamba utakapoenda kuingiza sokoni bidhaa yako hii itakuwa na ubora wa hali ya juu na kuifanya ionekane ikiwa nzuri sana. Kama unavyoona hapa, tayari tumekwisha kupata tomato sauce yetu nzuri. Hii ni chache. Hii ni kwa ajili ya kufundishia, ndio maana unaona kwamba hapa ni tomato sauce chache. Kwa sababu gani? Hii ilikuwa ni kwa ajili ya kuweza kufundishia. Ni tomato sauce ambayo ina ubora mkubwa kweli kweli. Tomato ambayo haina malighafi nyingine zenye makemikali. Niseme tu ya kwamba njoo tukuelekeze namna kuweza kutengeneza tomato sauce. Kama unavyoona hapa, hizi ni nyanya halisi. Sasa tunazo formula mbili za kuweza kutengeneza tomato sauce. Kuna hii formula ya kwanza ambayo unatengeneza tomato sauce kwa kutumia nyanya zako hizi, nyanya halisi kabisa. Lakini vile vile tunayo formula nyingine, unatumia nyanya lakini unaongeza vitu vingine kwa ajili ya kupata faida zaidi, na hii inatumiwa zaidi na wafanyabiashara. Takuelekeza formula. Sasa utasema kwamba unatamani kuweza kujifunza formula ipi? Formula ya kibiashara zaidi ama formula ya kwa wewe mkulima? Kwa wewe mkulima, kwa formula hii inakufaa sana. Kwa sababu gani? Utaweza kupoteza nyanya zako. Kwa sababu gani? Nyanya hizi zitatumika tena kuweza kutengenezea tomato, kuweza kutengenezea tomato sauce. Lakini kwako wewe ambaye si mkulima, yawezekana unaona kwamba kutumia ama gharama ya kuweza kununua nyanya ni kubwa sana, ni ngumu. Tutafute kwa hizo namba tukufundishe namna gani ya kuweza kutengeneza tomato sauce. Karibu sana tukuelekeze namna ya kuweza kutengeneza tomato sauce ya faida. Karibu.